Kamanda anavalishwa combat hapa ili akawe sawa waingie kwenye mchezo wao. Mafande wa uongo hao. Kama hujatazama sehemu ya kwanza basi wai chapu, halafu turudi tumalizie na hii, maana hii ndio ya mwisho. Wameingia kazini hapa kama kawaida yao. Wamekutana na Mbonge pamoja na nani na Chembamba. Wewe simama simama, wewe mwache chinga huyo. Basi walipongezana. Siku ya leo kazi imemalizika kihivi. Kwao walirudi kila mtu kwao. Azonto ametulia hapa, shangazi huyo hapa. He, wewe unafanya nini? Hujaja kazini leo? Mwenzako yuko wapi? Shangazi kula kwanza mkate huo hapa, kula mkate. Ha, kwanza pesa umezitoa wapi za kununulia hivi vitu? Umeniibia au? Kwani wewe shangazi kuna hela umeibiwa? Mimi ni kwamba tunafanya kazi, kazi gani tuone? Chukua hata hivyo nimekupa huo. Anyway, haiwezekani. Hii tabia hizi. Shangazi usongee sana, onja na hivi. Maana anakaa na njaa. Shangazi alichukua kweli. Azonto anaongea kwa jeuri, yani jeuri kama wote. Kwa sababu sijajua ana pesa atanunua vingine. Basi siku nyingine hii hapa. Wewe shusha generator hilo. Shusha generator hilo. Wewe ni kaizi wewe. Risiti kwa wapi? Risiti kwa wapi? Jamani ni used, used, used kwamba umenunua wapi bila risiti? Yaani utumtupe ndani. Wewe usijitetee hata kujitetea wewe. Tunakutupa ndani. Una 50,000 kwanza. 50,000 ya nini jamani? Una 50,000? Kamanda alikaa pembeni kama kawaida yake. Mtupeni ndani huyu, tumpelekeni selo. Tunakupeleka selo. Alichomoa ilizi jamaa. Wote wakakimbia hapo. Ilizi tena. Wewe unatishia kailizi. Yaani mimi ndakukatakata. Unatishia na ilizi, yaani hujui kwamba sisi ndo wachawi. Azonto na Skeleu ndo walibaki pale. Bonge na mwenzake walikimbia. Nasemaje? Toa hela. Bonge na mwenzake ndo wanakuja. Yaani wewe unatishia ilizi. Kwani ilizi haifanyi kazi? Bonge anauliza. Haifanyi kazi. Toka, ikabidi wamfukuze pale. Yaani unatishia sisi hatuogopi. Sasa kama uogopi kwani ulikimbia? Tunafanyaje kamanda? Na hiki kiilizi, hamna ilizi hapa, afu hii nitaitumia na mimi kwa matumizi yangu. Nitawatishia watu wengine huko. Beba generator hilo. Kwa alichukua generator. Wababe hao. Mapolisi wa mchongo waligawana pesa. Kwa mara ya kwanza wanagawana pesa bila kumuona kamanda. Kamanda yuko wapi? Yeye aliwahi kazini kwa shangazi kule. Ko aliwagawia Bonge pamoja na mwenzake. Yaani Azonto aliwagawia kisha akasemaje? Nyingine mimi nagawana na kamanda, naenda kugawana naye. Live. Yaani naenda kubetia, kila mtu anazungumza chake. Yaani hapa naenda kuchezea kamari. Yaani hapa naenda kuonga. Uhakika. Siku iliyofuata wameingia kazini kama kawa. Msimamisheni huyo. Asimame hapa hizi dharau. Wewe simama simama. Simama. Huyo hapa jamaa huyu yupo na mke wa mtu. Maana Azonto na Skeleu anamjua vema kabisa huyu mwanamama kwamba ameolewa na huyu ambaye yupo naye huyu hawamuelewelewi yani. Kwa wewe lazima utueleze. Kwani unatembea na wake za watu wewe ni nani? Kamanda ametulia pembeni. Tunakupeleka jela wewe. Nasemaje? Haina maelezo mengi. Mtupeni ndani kamtu. Yaani huyu kesi yake ni nzito. Ndio kama wale wale tunamtupa ndani. Jamaa ilibidi aweze kutuma pesa chap chap pale. Maana amemwambia kwamba tuma pesa. Kwa hiyo kwa sababu hana keshi akatuma kwenye simu tu chap chap. Haya wewe pita hivi, mwingine pita hivi. Nimemnunulia bia, bia nini? Mke wa mtu tutakuchoma moto. Kwa unafanyaje sasa? Wewe pita hivi. Yaani wewe wake za watu uogopi? Mke wa mtu sumu wewe. Basi siku nyingine hapa, simama. Kigari chenye cha mkopo hiki. Hebu toka nje ya gari wewe. Chap chapu. Jamani kulikoni? Ni shida nini? Shida nini nini? Hivi unadhani sisi ni wanakwaya? Mbona sielewi? Unadhani sisi wanakwaya? Tunasemaje? Tunataka leseni yako. Leseni kwanza nyinyi wakina nani? Mbona hata siwatambui mimi ni kiongozi afu nashangaa siwajui. Nyinyi ni wakina nani kwanza? Mbona mnanitishia? Hey, tulia wewe. Unazungumza na afande hapa. Kiongozi DP kabisa. Okay. Sikiliza. Napigia maafande kwanza. Wenzake mbona walikimbia? Dogo amekamatwa analalamika hapo. Bahati mbaya tunatafuta tu gari. Maafande wanaitwa. Ikabidi achoropoke pale. Simama wewe. Mnaenda mnafia jela. Wenzake chap chap umeshakuja huku. Umbali mrefu alikimbia, lakini dogo alikuja chap chap naye hapo hapo. Huyo. Acheni tu. We, mama aliniambia kwamba hizi kazi niache afu nilipuuzia. Okay, shikeni kilichopatikana tugawane. Basi kilichopatikana waligawana pale. Oya, kila mtu ajichenge basi. Kila mtu apite hivi. Siku iliyofuata amekuja Azonto. Nini kulikoni? Tunatafutwa ovyo ovyo. Maafande wanatutafuta. Yaani ni noma hii. Nilisema. Yaani mimi nitafute kwanza kinyago. Yaani kwa nini nilikuwa nafanya kazi bila hata kuziba uso jamani? Kujileteleza huko afu kazi zenyewe michongo ni ya ovyo ovyo. Mimi mwenyewe naona tu kabisa huu ushenzi unatakiwa niache tu. Sikilizeni nyie, tulieni. Mimi ndo mastermind, yani mimi ndo mwenye akili, yani mwenye na set plan. Kwenye tulieni, msiogope sijui maafande nini. Yule ni tapeli kama sisi inavyoonekana tu. Kwa hiyo tulieni, tuingie kazini, tufanye kazi.
Nyinyi mnahofia nini? Acha ni uoga bana. Wanaume gani uoga? Ah, bora niwe tu muoga tu. Yaani bora nionekane sio mwanaume, lakini siwezi. Huwezi nini? Tuliza akili wewe, tuliza komwe. Tulizana tufanye kazi. Ah, bora mimi niache tu. Naondoka. Eh, nenda. Ah, na mimi naondoka bana. Ikabidi tuondoke pale. Lakini siku iliyofuata ndio yule pale. Wewe usikimbie wewe. Wewe ndio tabia za kupiga wanawake eti. Wameingia kazini. Sasa wameacha kazi hawa bonge na mwenzake hawa. Kwa hiyo mwanamke kukataa ndo unampiga makofi sio? Lazima tukuadhibu nawe. Nisamee ni maafande, hamna cha kukusamea. Haya, kimbia. Potea. Ikabidi akimbie pale. Eti anajua ni maafande. Atupatie pesa. E, jamani mimi sina keshi, sina keshi hapa. Sina keshi. Tutumie kwenye simu haraka. Basi ikabidi aanze kuandika namba pale. Atumie kwangu, atumie kwako nini wewe tulia. Lakini baadaye wakajiuliza wajamaa, mbona pesa zikitumwa kwenye simu kwa Zonto pale si hazitofikia yani. Yaani mimi nashangaa zinakuwa kwao. Mimi mwenyewe nashangaa. Hizi dharau hizi. Alafu mbona kama wanatutawala sana. Ah, kweli bana ndike afande huyu. Nakudanganya dogo. Ah, kumbe ni guoga. Basi siku nyingine hii hapa Skeleu anaitwa. Wewe dogo njoo. Maafande wameweza kumbaini hapa. Wameweza kumnyaka. Njoo hapa. Afande mkuu yupo na wenzake hapo. Yupo na machawa wake. Sasa ndo aka hapa. Simeona aka. Kana wenzake eti kenye ndo kakuu. Wewe hivi wewe ndo mwalimu mkuu eti. Ikabidi kwanza kuzuga. Mimi sisomi mbona kwenye ile shule, mimi sio mtolo. Mimi sio mtolo. Lakini wewe ni mwalimu mkuu eti. Ni wewe. Haya live kweli wewe ni mwalimu. Nisamee nimefanya nini? Ah, huyu ni mtoto huyu. Wanza kanasemaje? Wewe ni mwalimu eti. Mwalimu sawa. Wanza kanasema ni katoto wako, achana nako. Ah, lakini ndo kama kwako. Mbona ni yako itakuwa umefananisha bana, itakuwa tumefananisha tu. Sio, watu wanafanana. Basi siku nyingine hapa, makamanda hawa. Den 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 den. Kazi ilipigika kweli siku ya leo. Na hatimaye dogo hapa, kamanda la makamanda anawatumia pesa kila mtu kwa simu yake. Yaani siku ya leo kweli ameamua atumie busara. Ah, kweli wewe ndo kamanda, wewe ndo mkuu. Kuna gari lingine linakuja hapo. Kumbe ni maafande, ikabidi wakimbie. Simameni nyie. Mimi sio mimi, mimi ni mtoto aliko wamenivalisha tu nguo. Wamekuvalisha wapi? Wamekuvalisha wapi? Twenzao huko. Dogo akang'ata, ikabidi akimbie. We, amefika huku mwenzake ndo ameshabadilisha na kubadilisha nguo. Ah, nimbonea chupu chupu. Basi utanikuta nyumbani. Akabidi aondoke pale Azonto. Njiani anakutana na afande. Wewe hujaonepo watu fulani hivyo wamevaa nguo nyeusi kama za maafande. Ikabidi aweze kukimbia pale. Vipi? Wewe anakimbia nini? Afande alishindwa kumtambua kwamba ndo yule yule. Na ndo wale wale yani. Ah, mtu unamuuliza tu anakimbia. Vipi tena? Mambo gani? Lakini siku iliyofuata askari kidole au niseme Sontelela au Mbea Mbea aliweza kuleta maafande hapa ambaye anawajua kina Zonto na Skeleu kwamba wana tabia zile. Ila waliweza kujificha nini? Wakakimbia. Walivyokutana wezi wenzao wakaungana pale. Sio kushangaza, naambia wewe matoto yako wamefanya nini? Matoto yako ya maizi, sijui matoto yako, sijui mashangazi yako, mimi sielewi. Ila ni maizi. Jamani, mbona mimi nashindwa kuelewa? Wamefanya nini kwamba humu tutakutana tu siku nyingine. Uwaonye. Jamani kulikoni? Sasa ndo Skeleu wameshakimbia kitambo. Wapo na wenzao huko. Ah, sio poa bwana. Movie yetu ndio inaishia hapa. Unakwenda wapi mimi sijui. DJ Dragon the voice of fire. Bye bye.